Tangu tumezungumza sana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea huko Mashariki ya Kati, na watu wamezungumza mengi ya kuzungumza. Wengine wamekuwa wakiamini ya kwamba taifa hili la Mwenyezi Mungu, kwa maana kwamba Israeli sio taifa ambalo basi linaweza likashindana na makundi mbalimbali, tukimaanisha kwa maana kwamba labda Hamasi, kwa maana kwamba labda Hezbollah, kwa maana kwamba labda tunazungumzia Islamic Jihadi, au kwa maana kwamba labda Wahuthi, ambayo makundi hayo kwa ujumla wake kwa miaka isiyopungua 30 sasa ni makundi ambayo yamekuwa yakisapotiwa ama kuungwa mkono basi na serikali ya Irani, ambayo serikali Irani amekuwa akiyatumia makundi hayo kama mwiba wa kuweza kuchapia maadui zake Mashariki ya Kati, sio tu kwa upande wa Israeli peke yake, lakini Irani amekuwa akiyatumia makundi hayo basi kama mwiba wa kuweza basi kuyachapia ama kuwachapia ama kuadhibu wale ambao wanaonekana basi kuwa ni maadui zake. Lakini kumekuwa na gharama kubwa sana, kwa sababu utakumbuka ya kwamba makundi haya pia yamekuwa labeled ama yanachukuliwa kama ni makundi ya kigaidi, kama ni makundi ambayo sio rasmi, kwa sababu kumbuka Mashariki ya Kati wenzetu mpaka sasa hivi basi anaweza kaibuka tu mtu yoyote akaunda kundi lake akatangaza vita dhidi ya Marekani, akatangaza vita dhidi ya Umoja wa Ulaya, akatangaza vita ama dhidi ya siasa zozote zile ambazo pengine zimekuwa zikifanyika Mashariki ya Kati. Lakini kumbuka tu ya kwamba gharama yake imekuwa ni kubwa sana, imekuwa ni kubwa sana kwa makundi haya, kwa sababu pia imesababisha ukosefu wa amani na utulivu Mashariki ya Kati. Mataifa mengine wao ambao wamejiondoa katika siasa hizo, katika kuunda makundi mbalimbali, umeona wazi kabisa kwamba ni mataifa ambayo yameonekana kuwa ni matiifu kwa Marekani. Maana yake ni kwamba huko hakuna vita. Ukienda Falme za Kiarabu huko hakuna vita na wala hakuna makundi vile vile. Ukienda upande wa Dubai huko hakuna vita wala hakuna makundi vile vile. Ukienda upande wa Jordani huko hakuna vita wala pia makundi hakuna. Ukienda upande wa Oman hakuna vita na wala makundi hakuna. Yako mataifa mengi sana ambayo Mashariki ya Kati ambayo hayana makundi, na huko ndiko ambako inaonekana wazi kabisa kwamba ndiko ambako kuna amani. Lakini usisahau tu ya kwamba hapo Mashariki ya Kati yako mataifa mengi sana ambayo ni matiifu kwa upande wa Marekani. Ndio maana mwisho wa siku ni kwamba hata hayo mataifa ambayo ni matiifu kwa Marekani kwa asilimia kubwa hawaisaidii Palestina, hawawasaidii wa Palestina. Na hata pale ambapo unapoona Palestina wanapokimbia mataifa yao, wako radhi wakimbilie Ulaya. Unaweza ukajiuliza, wako radhi kabisa wakimbilie Ulaya. Ukiangalia Palestina wengi sana wako Ulaya, Ufaransa ndo wako wengi sana, na wengine wako mpaka Marekani, na hata wa Lebanoni ambao unaona kabisa wao ndo taifa lao linapigwa vibaya sasa hivi, huku Hezbollah wakiendelea kuipiga pia Israeli kwa maroketi ama kwa makombola kila kukicha. Lakini unaona wazi kabisa kwamba hata wale ambao raia ambao wanakimbia vita kule kwao, wanaokimbia vita kule Lebanon, wale raia ambao wanaokoa nafsi zao wasije wakauawa kizembe kama maeneo mengine, wanakimbilia Ulaya, wanakimbilia wengine Marekani, wengine wanakimbilia mataifa. Maana ni kwamba mataifa ya Kiarabu hawapokei sana wakimbizi wa Kipalestina, hawapokei sana wakimbizi wa mataifa mengine. Ni mataifa machache sana ambao hupokea wakimbizi, ni yale mataifa tu ambayo pengine wanaelewana ama wana uhusiano mzuri, kwa mfano Syria labda na Lebanon, kwa mfano labda Iraki labda pengine na Irani, yale mataifa ambayo yana uhusiano mzuri ndio hupokea wakimbizi. Sasa ukiachilia mbali hivi hayo naozungumza mimi, tarehe 7 ndio hiyo imeshapita, na kumbukumbu ndio hizo ambazo zimeandikwa hapo. Nimeshaizungumzia kwamba kitendo kile ambacho kilifanyika tarehe 7 basi mwezi wa 10 mwaka 2023, basi ikiwa ni kitendo cha kishujaa, sio kitendo cha kawaida, na katika historia basi itabaki hivyo kwa kipindi kirefu sana. Lakini Ukija kuangalia sasa kiundani zaidi utagundua ya kwamba Lebanon ni nchi na nchi ambayo ina watu karibia milioni 5 na ni nchi ambayo pia ina viongozi wake mbalimbali, ina viongozi mbalimbali na bunge. Ni nchi tu ambayo imekamilika, ina jeshi pia vile vile. Hiyo ni Lebanon, ina mpaka jeshi. Lakini jiulize kwa nini mpaka sasa hivi ni kwamba kwa nini mpaka sasa hivi kwamba Lebanon yenyewe haiwasaidii Hezbollah? Mbali na kwamba Lebanon ni Israeli inaipiga Lebanoni mpaka kwenye mshono. Israeli inapiga mpaka Beiruti. Beiruti pamepigwa vibaya mno, majengo yanasambaratishwa, majumba yanashushwa, raia wanakufa. Na Israeli hiyo hiyo imeshavamia Lebanon, ipo ndani ya Lebanon mpaka inaozungumza. Lakini kwa nini jeshi la Lebanon lipo kimya? Ndio tunapokuja kuambia kwamba haya mataifa ni mataifa ya kinafiki. Lakini mnakuwa tusikilizi. Haya mataifa ni mataifa ya kinafiki. Waarabu kuna wanafiki wengi sana, unafiki umezidi pale. Ndio maana hamwezi kufanikiwa sababu nyinyi ni wanafiki na ni ndumila kuwili. Yaani wako huku wako huku. Ni wachache sana, ni wachache sana ambao wamenyooka Mashariki ya Kati. Wengi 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 wao Waarabu wao wengi ni wasaliti wakubwa, ni wanafiki wakubwa, ni vigeugeu wakubwa. Wote wanaishi kwa kutegemea mgongo wa Marekani. Mgongo wa Marekani. Nimezungumza ya kuzungumza mimi. Lakini jiulize sasa kwa nini Lebanon ipo kimya? Ndio jiulize. Kwa tunapokuwa tunawaambia kwamba Lebanon ni koloni la Marekani. Sana sana ni koloni la Ufaransa. Ndio maana unaona Emmanuel Macron amezungumza kwa sauti kubwa sana, amezungumza kwa ukali sana. Anasema kwamba mataifa ya Umoja wa Ulaya mwache kuiuzia Israeli silaha hivi na hivi, sababu Israeli inaua raia. Na amezungumza Macron baada ya kuona Lebanon inapigika, inachapika, raia wanakufa. Ni haki yake, ni haki yake Macron kuzungumza hivyo, lakini kutuambia kwamba sasa unaona kwamba raia wanakufa. Kwa Macron yeye anaona raia wanaokufa mashariki ya pale Lebanon ndo raia, lakini kule Ukraine sio raia, sababu Macron huyu huyu Macron huyu huyu kumbuka, ndo anaye support, ndo anayesaidia Ukraine, anayesaidia Ukraine vibaya mno dhidi ya Urusi. Tunafahamu kwamba Urusi amempokonya makoloni yake Afrika Magharibi. Niger imeenda hiyo, Burkina Faso imeenda hiyo, uje upande wa Mali imeenda hiyo, Afrika ya Kati imeenda hiyo. Tunafahamu kwamba Macron ana hasira sana na Vladimir Putin, ana hasira sana na Urusi sababu Urusi imemnyang'anya makoloni yake bana Afrika. Ndio maana pengine anatumia nguvu kubwa sana kuibua hoja mbalimbali kumsupport ama kuisupport Ukraine. Anatumia nguvu kubwa sana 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 kuisupport Ukraine. Lakini je, Macron huyu wanapokufa wala Ukraine au wanapokufa Warusi, yeye kwake huku haoni tabu. Ila leo hii anasema kwamba mataifa ya Ulaya yaache mara moja kuisaidia Israel, sababu Israel inaua raia. Kwa hiyo wanapokufa wala wa Ukraine, wanapokufa Warusi, kwa Macron kwake hamna shida yoyote ile. Yeye wanapokufa raia wa Lebanon ndio wameibuka sasa, hawacheni hivi na hivi, msiipe Israeli silaha sababu Israeli inaua raia. Hii ni kwa sababu gani? Hii ni kwa sababu taifa la Lebanon ni koloni la Ufaransa. Piga 0762 basi 15 50 25, 0762 15 50 25 ili basi upate kuunganishwa moja kwa moja na kundi la Baba wa Kivita na historia ya dunia. Usikae kizembe, usikae kizembe zembe. Utapiga 0762 15 50 25 ili basi upate kuunganishwa moja kwa moja na kundi la Baba wa Kivita na historia ya dunia. Vigezo na masharti yanapaswa kuzingatiwa. Sasa jiulize, hii Lebanon ni koloni la Ufaransa, na hii Lebanon kwa asilimia kubwa ni machotara. Kwa hiyo serikali ya Lebanon linapewa msaada mkubwa sana, linasaidiwa pakubwa sana na Umoja wa Ulaya pamoja na Ufaransa. Yaani Lebanon ni koloni lao lile. Na Lebanon ndio ilikuwa moja ya nchi ya mwanzo kabisa kati ya Lebanon na Syria na Iraki, ndio mataifa ya mwanzo kabisa yaliyo na Misri yaliyoshirikiana na Ufaransa, yaliyoshirikiana na Uingereza katika kuangusha utawala wa Ottoman Empire kipindi hicho. Yaani waliwageuka Waarabu wenzao wakaungana na Uingereza ili kuangusha utawala wa Ottoman Empire kipindi hicho. Kwa hiyo tunaposema Waarabu hawa ni wasaliti wakubwa, hawa ni vigeugeu, ndio maana hawawezi kufanikiwa. Watapigana miaka na mikaka, watapigana sana, watapigana sana, lakini kutoboa kwao itakuwa ni ngumu, kutoboa kwao itakuwa ni maumivu, kutoboa kwao itakuwa ni shida, kutoboa kwao itakuwa ni taabu, kwa sababu wao wenyewe hawaishi katika umoja, wao wenyewe hawaishi katika utu, wao wenyewe sio kitu kimoja. Sasa wewe jiulize, Lebanon inapigwa, Jiulize, Lebanon inapigwa vibaya mno, inapigwa vibaya mno, jiulize, lakini Lebanon ipo kimya. Wanaopambana ni Hezbollah, ambao Hezbollah ni chama cha kisiasa, chama cha Mwenyezi Mungu ama kikundi cha Mwenyezi Mungu ambacho kipo hapo Lebanon, kina nguvu sana, kina jeshi ambacho kimepewa msaada kwa asilimia kubwa kutoka wapi? Kutoka upande wa Irani kwa miaka mingi sana. Kwa kina jeshi, kwa kinakubalika, lakini mwisho wa siku ni kwamba serikali ya Lebanon iko wapi? Serikali ya Lebanon iko mbona imekaa kimya? Wewe mpaka sasa hivi nchi inavamiwa. Nchi imevamiwa na wale manyang'au, wale mashetani wa Kiyahudi. Wamevamia nchi, wanajipigia tu, wanajipigia tu, wanaua raia, wamefanya kila aina ya uchokozi. Serikali ya Lebanon ipo kimya kwa sababu ni kibaraka wa Marekani. Sasa mimi nisiende mbali sana, Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, nipate tu kukusomea machache kwa yale ambayo yanaendelea, upate kujua kwa uchache huo tu, kwa kile ambacho basi kinaendelea huko ulimwenguni. Na kifupi tu ni kwamba bado mambo ni magumu na bado wameendelea kumalizana, na kwa kuwa wamevuna na kupanda karma kumalizana. Hiyo ni karma kumalizana. Yaani hiyo ni karma kumalizana. Ndio maana vita haviwezi kuisha, sababu hawa watu wamekuwa wakiuana miaka na miaka. Kwa ile karma ya kuuana ama ile laana ya kuuana bado ipo miongoni mwao, bado ni kali sana. Kwa maana wataendelea kumaliza, hawatakaa waone solution, hawatakaa waone suluhu, hawatakaa waone mbadala. Vita ndio vitaamua, yani makombora ndio wataamua nani ni nani, kwa sababu kumbuka vizuri kwamba watafuta mshindi. Na ukiwasikia viongozi wa Hezbollah, kwa ukimsikia Ayatollah Khamenei anasema kwamba adui amekosa nguvu, adui ana mikono mitupu, adui hawezi kushinda. Maana wanatafuta ushindi. Wanatafuta ushindi, yani wao wanatafuta ushindi. Maana watu wanaokufa hawa viongozi wa juu wote, sababu sio sababu wanasema ni jihadi, wanasema wao ni jihadi, kwamba ukifa unapambana na makafiri. Ukifa unapambana na makafiri. Sababu kumbuka vile vile wote iwe Washia iwe Wasuni wanawachukulia Wayahudi kama ni makafiri, na Wayahudi vile vile wanawachukulia hawa Washia Waislamu kama pia ni makafiri vile vile. Kwa wote wanaona kama wote, yani kwamba Myahudi anamuona Mwarabu anayepigana na Myahudi hafai. Kwa hiyo wanauana kwa sababu kila mtu pale anatafuta ushindi. Kama umesikia wakina Khamenei kila saa wanazungumzia ushindi, wakina Khamenei, wakina Ibrahim Hassan Sinwar kila saa wanazungumzia ushindi, wakina Mohamed Deif kila saa wanazungumzia ushindi. Maanake hawa wanatafuta ushindi katika vita, mnaga ushindi. Katika vita mnaga ushindi, kama kubali hilo, vita mtaendelea kuuana tu, hamnaga mshindi. Kila upande utadhoofika, kila upande utaharibika. Vita havinaga mshindi. Umeona? Kwa ukiangalia Hezbollah hawa ndo hao wanapambana. Wanapambana sana na miji ya Tel Aviv inapigwa makombora sana. Uje huko Haifa inapigwa makombora sana. Uje huko Galileo unapigwa makombora sana. Miji mbalimbali ya Israeli inachapika vibaya mno, lakini Israeli wako ndani ya Lebanoni. Serikali ya Lebanoni ipo kimya kwa sababu Lebanoni ni koloni la Marekani na pale wamejaa machotara wa kutosha, na nusu yao ni Wakristo. Nusu yao ni Wakristo. Kwa kuna kila aina pale ya vibaraka. Kuna kila aina pale ya vibaraka, kuna kila aina pale ya maajenti wa Marekani. Lebanoni ni serikali ambayo inategemea Ulaya kuishi kwake. Lebanoni ni serikali ambayo inategemea Marekani kuishi kwake, inategemea Ufaransa kuishi kwake. Lakini wanaopigana ambao wameachiwa wapigane ndio wamalizwe kabisa ni Hezbollah. Na pengine pia huenda ukaona kwamba ndani ya Lebanoni wako watu wanafurahia Lebanoni, wanafurahia Hezbollah wanavyochapika. Viko vyama vya kisiasa vingi tu ndani ya Lebanoni vinafurahia wanavyochapika, na pengine katika ulimwengu wa kisiasa, kwa sababu Lebanoni ni chama. Lebanoni nini? Ni chama cha kisiasa. Viko vyama pale Lebanoni huenda vinataka Lebanoni, vinataka Hezbollah hiyo hiyo. Vinataka Hezbollah hiyo hiyo iishe, ichapike. Yaani ichapike vizuri, ichapike, itakate. Ndani ya Lebanoni ni nchi ambayo wamejaa machotara, wamejaa watu wa magharibi. Lile ni koloni la Ufaransa, ni koloni la Marekani. Lebanoni inaishi kwa misaada ya Marekani kwa miaka mingi. Kwa hiyo mzunguko Hezbollah pale wanavyochapika, huenda ndani ya Lebanoni pia yako makundi mengine, viko vyama vingine vinafurahia kuchapika kwa Hezbollah, sababu Hezbollah ni chama cha kisiasa. Kwa mambo ndivyo jinsi yalivyo, na serikali ya Lebanoni ipo kimya kabisa, ipo kimya kabisa, haifanyi chochote kile, ipo kimya kabisa. Yaani nchi inavamiwa lakini serikali ya Lebanoni ipo kimya, rais ipo kimya, raia wanauawa, serikali ya Lebanoni ipo kimya, wanaopigana ni Hezbollah peke yao. Kwa sababu gani? Mashariki hata wamegawanyika, na kugawanyika huko ndo kunawafanya washindwe kusonga mbele, washindwe kufikia malengo. Wataendelea kuhubiri na kupigana na kumwaga damu, na watauana sana na watakufa sana, sababu wameamua kuona kwamba njia pekee ya wao ni kumalizana.
Acha basi wamalizane. Mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya nipo kama sipo, lakini nilikuwepo.